Kama unataka 2024 uwe mwaka wa tofauti kwako, upate matokeo ambayo haujawahi kuyapata kwenye maisha yako, una ulazima wa kubadilisha hii mitazamo sita. Kwa sababu mtu kama mtu hana uwezo wa kupata zaidi ya mtazamo wake. Mtazamo wako ndio ambao unakupa fursa ya kuona kila kitu unachokiona na ndio ambao unaweka ukomo wa hatua gani utaishia kwenye maisha yako. Kwa hiyo mtazamo wako ndio kama dirisha ambalo linakuwezesha kuziona fursa. Lakini pia mtazamo wako ndio geti ambalo linaweka ukomo ni hatua kiasi gani unaweza kupiga kwenye maisha yako. Mtazamo wa kwanza ambao unatakiwa kuubadilisha unaitwa nomadic mentality. Hii ni akili ya kubadilisha badilisha vitu. Mtu ambaye anaishi maisha yake kwa kuyaongoza kwa mtazamo wa nomadic sio mtu ambaye ana focus. Ni mtu ambaye hana focus, ni mtu ambaye hawekezi kabisa kwenye maisha yake. Kila siku anajaribu kitu kimoja hadi kingine. Leo anabadilisha urafiki na fulani, kesho anabadilisha biashara, kesho kutwa anatoka kwenye mahusiano haya kuingia kwenye mahusiano yale. Mtazamo mkubwa wa watu ambao wanaishi maisha yao kwenye mwamvuli wa nomadic mentality ni watu ambao wanaamini kwamba kuna urahisi kwenye maisha. Kwa hiyo hawako tayari kujicommit, kutumia nguvu zao, kutumia muda wao, kutumia uwezo wao kupata matokeo ambayo wanayahitaji, ila wanakuwa ni waviziaji. Kwa hiyo wanajaribu kuvizia fursa, wanavizia mahusiano, wanavizia urafiki, wanavizia kazi, wakiwa wanaamini kwamba pengine kuna urahisi somewhere wanaweza kukutana nao ambao utawawezesha kupata vitu ambavyo wanavitaka kirahisi. Sio watu ambao wana commitment, sio watu ambao wana nidhamu ya kuwekeza muda na nguvu. Kwa hiyo kama maisha yako yamekuwa na hii idea kwamba unabadilisha badilisha vitu, hauwekezi nguvu zako, hauwekezi muda wako kupata matokeo, unahitaji kubadilika. Kwa sababu kama utaendelea kuwa hivi, ni wazi 2024 utaendelea kuwa kama miaka mingine ambayo imepita. Mtazamo wa pili unaitwa consumer mentality. Consumer mentality ni akili ya kutumia tu na sio kuwekeza kufanya uzalishaji. As you know, kwenye jamii zetu tuna watu wa vipato vya aina tatu. Kuna matajiri, kuna watu wa kipato cha kati na watu maskini. Matajiri ni watu ambao wanayaongoza maisha yao kwa kuzalisha na kuwekeza kwa kiasi cha juu sana. Pesa kwao ikiingia, top priority, kipaumbele namba moja ni kufanya uzalishaji na sio matumizi. Lakini watu wengine, watu wa kipato cha kati na maskini, wao wamewekeza zaidi kwenye kuconsume na sio kuzalisha. Kuconsume maana yake ni kufanya matumizi. Ni watu ambao wanatumia pesa kulipa madeni, kulipa kodi, kununua nguo, na mwisho wa siku wanasahau kufanya uwekezaji na kuzalisha zaidi. Wataalamu wa mambo wanashauri at least mtu awe na vyanzo kuanzia 7 vya mapato ili aweze kuwa huru kwenye masuala ya uchumi. Kwa hiyo kama wewe ni mtu ambaye maisha yako yametawaliwa na matumizi, hauna akiba, hauna uwekezaji, ni wazi unatakiwa kubadilika, kwa sababu kama hautabadilika mwaka 2024 utaendelea kuwa ni mwaka wa matatizo kiuchumi, mwaka wa taabu, mwaka wa umaskini kama miaka mingine ambavyo imepita. Mtazamo namba 3 ambao unatakiwa kuubadilisha unaitwa victim mentality. Victim mentality ni hali ya kujiona wewe ndiye ambaye unastahili kuonewa huruma. Ni hali ya kujiweka kwa kinyonge. Yaani mtu ambaye ana victim mentality anaamini kwamba yeye sio mtu anayestahili kubeba lawama. Kwa kila tatizo linalomkuta, kila changamoto inayotokea kwake, kuna mtu anatakiwa kubeba wajibu, kuna mtu alisababisha, kuna kitu kilisababisha hicho kitu kuweza kumpata yeye. Kwa hiyo as long as yuko kwenye matatizo, yeye anaamini hatakiwi kubeba lawama, in fact anatakiwa kuonewa huruma kwa sababu kuna mtu aliyemuingiza kwenye hiyo situation. Utawezaje kumjua mtu mwenye victim mentality? Ni mtu ambaye unaweza kukuta ni mtu mzima, lakini akizungumzia maisha yake anasema wazazi hawakunipeleka shule kusoma, kwa hiyo ndio maana na maisha haya. Au labda pengine kwa sababu sikusoma sana ndio maana nimeshindwa kufanya biashara na kufanikiwa. Au pengine utamsikia anasema nilipoomba support nyumbani hawakunipa, kwa hiyo sio ajabu maisha yangu kuwa hivi yalivyo. Ni watu ambao wanalaumu kila kitu, wanalaumu serikali, wanalaumu marafiki zao, wanalaumu wenzi wao, wanalaumu mifumo ya elimu, wanalaumu mazingira waliopo. Kwenye kila kitu ambacho wao wanatakiwa kubeba wajibu kwenye maisha yao, wanaamini kuna mtu anatakiwa kuwajibika, kuna mtu anatakiwa kubebeshwa lawama na sio wao. Kwa hiyo kama una mtazamo huu wa victim mentality, unatakiwa kujitoa kwenye hiyo hali ya kujionea huruma, kwa sababu maisha sio lele mama, mafanikio sio lele mama. Kama unataka kufanikiwa, una haja ya kufanya maamuzi serious ya kuweza kubadilika. Mtazamo wa nne ambao unatakiwa kuubadilisha na hautakiwi kabisa kuingia nao 2024 ni tunasema entitlement mentality. Entitlement mentality ni kujipa haki, ni akili ya kuona kwamba wewe unastahili kupata vitu ambavyo wengine wamekuahidi au umeomba. Ni watu ambao wanajipa umuhimu kwenye maisha ya watu. Anaamini kabisa kwamba nikiomba lazima mnipe. Kwa nini mnipe? Mimi ni rafiki yenu. Kwa nini mnipe? Mimi ni mtoto wenu. Kwa nini mnipe? Mimi ni mtu wenu. Kwa hiyo ni watu ambao hawaamini kwamba wanaweza kunyimwa, hawaamini wanaweza kukataliwa. Kwenye kila situation wanajipa haki. Vile ambavyo aliahidiwa hayuko tayari kuona kwamba ikigeuka. As you know, sometimes unajua mtu anaweza akakuahidi kitu lakini akashindwa kukitimiza, kama tu binadamu wa kawaida, kama vile ambavyo wewe unashindwa kutimiza mambo mengine kwa watu wengine. Sasa mtu mwenye entitlement mentality atakung'ang'ania kama anakudai. Ni mtu ambaye unaweza ukamuomba hela, akakuomba hela ukamwambia nitakupatia mwisho wa mwezi. Ukifika mwisho wa mwezi, labda pengine imetokea situation fulani umeshindwa, yeye atakudai ile pesa kama alikukopesha, sio kwamba alikuomba. Kwa hiyo entitlement mentality ni kujipa umuhimu na kujipa haki kwenye maisha ya wengine, wakati in reality sio lazima usaidiwe, sio lazima usikilizwe, sio lazima upendwe, sio lazima upewe nafasi. Kwa hiyo kama una hii mentality unatakiwa kuibadilisha kabisa, kwa sababu haikuweki kwenye nafasi nzuri ya kuweza kufanikiwa. Mtazamo wa tano ambao unatakiwa kuupiga vita kwa nguvu zote tunaita salary mentality. Salary mentality ni akili ya kuamini kwamba chanzo pekee cha mapato ni mshahara, na mtu ambaye anaishi chini ya mwamvuli wa salary mentality anaishi kutoka mshahara hadi mshahara. Kuna mtu mmoja aliniambia sentensi fulani hivi karibuni ikanifurahisha sana, akasema kuna watu wanapokea pesa mara 12 tu kwa mwaka, yani wanalipwa pesa kwa mwezi mara moja kutokea kwenye mshahara. Hawana chanzo kingine cha mapato, hawana mpango wa kuwekeza sehemu nyingine. Kila siku wao ni kupokea mshahara, kulipa madeni, kukopa upya, kupokea mshahara, kulipa madeni na kukopa upya. Kwa hiyo kama una huu mtazamo, unatakiwa kuubadilisha kwa sababu haukusaidii kupata mafanikio na kufanikiwa kiuchumi. Salary mentality ni mtazamo ambao umefanya watu wengi ambao wana nafasi na fursa ya kuweza kufanikiwa kubaki kuwa maskini. Unawezaje kubadilisha huu mtazamo? Quick tip, unatakiwa kuutazama mshahara wako kama chanzo cha mapato na sio jumla ya mapato yote. Mshahara wako unatakiwa kuutreat kama sehemu mojawapo ambayo unapatia kipato, lakini sio jumla ya mapato yote. Sio kweli kwamba sehemu pekee unaweza kupata pesa ni kazini. Kuna sehemu nyingi unazoweza kutengeneza pesa. Kwa hiyo una haja ya kubadilisha hii kitu kama unataka kufikia mafanikio ya uchumi. Na mtazamo wa mwisho unaotakiwa kudeal nao unaitwa materialism mentality. Materialism mentality ni akili ya kujiattach sana na vitu. Ni watu ambao wako bize kununua vitu, kununua makorokoro ambayo pengine hawana hata shida nayo. Kwa nini wanafanya hivi? Wengi ambao wana attachment kubwa na vitu huwa wanaamini kwamba hadhi yao kwenye jamii inaongezeka kutokana na vitu ambavyo wako navyo. Kwa hiyo kila mwezi anataka nguo mpya, kiatu kipya, gari jipya, nyumba mpya, afanye hivi. Lengo lao ni kuonekana. Kwa nini? Kwa sababu ndani hawana uhakika kwamba wao ni watu fulani wanaopaswa kuheshimika. Kwa hiyo Kama una huu mtazamo unatakiwa kuubadilisha. Sasa kitu cha mwisho cha haraka, kama umejigundua una zaidi ya mitazamo miwili kwenye hizi aina 6 za mtazamo ambazo unatakiwa kuzibadilisha sasa hivi ili uweze kuwa kwenye nafasi nzuri ya kufanikiwa 2024, unahitaji msaada wa haraka sana, kwa sababu hii mitazamo tunaita toxic mentality. Ukiwa nazo lazima zikufelishe. Vitu viwili vya msingi ambavyo unaweza ukaviapply vikakupa matokeo tofauti. Namba 1 ni kutafuta mentor. Mentor ni mtu ambaye atakusaidia kwanza kuelewa situation yako uko kwenye hali gani, lakini pia atakuongoza kujua ni kitu gani unatakiwa kufanya. Watu wengi huwa wanajiuliza maswali wakati uwezo wao haujaongezeka. Kuna hii sentensi inasema, akili ulizokuwa nazo wakati unaingia kwenye matatizo sio akili ambazo zitakufaa wakati unataka kutoka kwenye matatizo. Kwa hiyo unahitaji mtu wa ziada aweze kukusaidia kumulika sehemu fulani, kutafuta kuelewa kitu fulani, kujifunza kitu fulani na kukufuatilia kuona ni kwa namna gani unapiga hatua ili kuweza kutoka. Kitu cha pili ambacho unaweza ukakifanya, lakini sishauri sana ukifanye kama hauna mentor, unaweza ukasoma vitabu. Kwenye usomaji wa vitabu kuna tofauti kati ya kusoma vitabu na kusoma vitabu ili kubadilika. Watu wengi huwa wanasoma vitabu, lakini sio wanasoma vitabu ili kubadilika. Kama unataka kusoma vitabu ili kubadilika, ni wazi hautabadilika kwa kitabu kimoja. Unahitaji collection of books ili kuweza kupata complete knowledge. Complete knowledge, maarifa yaliyokamilika. Utakapopata maarifa yaliyokamilika yatakupa uwezo na nafasi ya kuweza kupiga hatua kwenye maisha yako. Thank you so much kwa kunisikiliza. Kama utakuwa unahitaji msaada wangu, mawasiliano yangu yako kwenye description hapo. Utaona ni kwa namna gani unaweza kunitafuta. Asante kwa kunisikiliza, tukutane kwenye session inayofuata.